Dozen Selection.
Wahenga waliwahi kusema usinene ukamara, yani usiseme ukamaliza maneno yote kwa sababu you still don't know what will happen in the future. Mimi nafahamika kama Danzo. Karibu sana kwenye Get to Know ya Dozen Selection all the way from Shamu Tower rooftop. I'm in floor number 2 hapa, tumekuwa tumepoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba you get more stories. Sasa unajua kwa nini nakwambia watu wao wanasema usinene ukamara? If you remember, wiki kadhaa nyuma zilizopita, CEO wa WCB Wasafi na Wasafi Media Diamond Platnumz alitoa information ambazo zilikuwa kama a threat kwa baadhi ya wasanii wenzake, ambapo alisema kwamba kuanzia mwezi huu hapo wa saba mpaka mwakani ata make sure kwamba yeye ndo anasimama kwenye trending namba 1 na atahakikisha kwamba au kama sio yeye basi atakuwa wasanii wake, kwa sababu jinsi ambavyo atakuwa anaachia mawe back to back. Kwa hiyo trending namba 1, 2 mpaka 3 hapo watu watakuwa wanateseka sana na mawe yake, unajua zile, na jinsi ambavyo mambo yatakuwa yana cash kopa sana. Sio hivyo tu, alifanikisha kufanya hivyo kwa sababu baada ya kuachia ngoma yake ya kwanza pia ambayo ni My Baby video alomshirikisha Chike, amefanya hivyo, amekaa pale number 1 trending, lakini pia alivyokuja akaachia ngoma yake ya Show pia inafanya vizuri, and this time yuko na Kikao na Lavalava inafanya poa sana. Lakini why usinene ukamara ni kwa sababu this time Diamond hajaishika tena hiyo rekodi ya kusimama pale YouTube trending namba 1, na hajafanikiwa kuumaliza hata huu mwezi wenyewe wa saba, unajua zile. So I'm sure utakuwa unajiuliza ni nani ambaye amekuja kumtoa Diamond Platnumz kwenye hiyo trending. Sasa hivi kinacho trend sasa hivi ni kuhusiana na Young Lunya pamoja na Young Killer kupeana majibu, kutupishana misemo na hivi na hapa na hapa na pale. Kwa hiyo Young Lunya aliachia ngoma yake ambayo ukiangalia YouTube, ukiingia YouTube utaiangalia pale kwenye upande wa trending wa muziki ipo namba 3. Lakini pia Lunya, I mean, Young Killer akaja akaachia ngoma yake ambayo ilikuwa ni majibu kwenda kwa Young Lunya ambayo ilikuwa ni Freestyle Session 7, Session 6 ambayo ya jinsi alivyoiita, na ndo ngoma ambayo imemtoa Diamond Platnumz kwenye trending namba 1. Kuna watu wanaweza kaingia YouTube this time na wakawa hawajakielewa hiki ambacho nakisema. Ukiingia YouTube, ukiangalia kwenye trending this time kumekuwa kuna trending za type mbili. Kumekuwa kuna general trending ambayo unaikuta pale imeandikwa trending, alafu kuna music, yani kwa maana kwamba music, zile musical videos ambazo zina trend kwenye series. So ukienda kwenye general trending ya YouTube pale utagundua kwamba Diamond Platnumz ametoka kuwa namba 1 kwenye trending na amekuwa namba 2, kama sio namba 3 kwenye trending ya general. Lakini ukija kwenye music trending anaendelea kuishika na nafasi yake ya kwanza kwenye music trending, which hiyo imemfanya Young Killer ku brag nini. Kwa hiyo akaamua kuposti picha yake, alafu caption ilikuwa kama caption fulani hivi ya kubrag kwamba kwenye story hii kuna funza, story hii inafunza. Alafu akasema kwamba kuna mtu alikuwa akisikiliza Freestyle Session 6 alafu mkate wake ukatoa funza. Chini akaandika na kukumbusha nilisema story hii inafunza. So it's just like bragging baada ya kufanikisha kufanya hiki hapa ambacho amekifanya. Is it a failure kwa Diamond kushindwa ku maintain jina, ku maintain maneno yake mwenyewe tena kwa hata mwezi haujaisha? Is it a failure? Nyinyi kwenu mtasemaje? Nyinyi dondosheni comment yenu hapo, mimi nitahakikisha kwamba naisoma na kupita nayo kwenye Get to Know, kwa sababu mimi nipo hapa kwa ajili yenu, ama ni nini? Mimi nafahamika kama Danzo, hii hapa inafahamika kama Get to Know, all the way from the second floor ya hapa Shamu Tower. Behind the camera anafahamika kama PD. Kama unadhani Diamond amefanya kitu sahihi ama kuna namna amefeli, wewe ndondoshe tu comment yako, mimi nitapita nayo hapo. Make sure una subscribe YouTube channel yetu, ai.